Mimi nimepata bahati ya kuwa Chadema, nashukuru Mungu, na nimepata bahati ya kuwa ACT Wazalendo, nashukuru Mungu pia. Ukifuatilia huu mjadala unaoendelea saa hizi kati ya Chadema, ACT, jana nimeona vyama 11, baadaye nikaona tamko la mwenyekiti wa CUF. Unaona kuna gap, kuna gepu baina ya viongozi wa juu wa vyama vya siasa na wanachama wao ambao kimsingi sasa hivi ndio wanagombea. Sasa mimi naifahamu kanuni ya maamuzi na kikatiba, maamuzi ya katika vyama vya siasa. Chadema mpaka sasa, ACT mpaka sasa, CUF mpaka sasa wana deni kwa wanachama wao, kwa viongozi wao walioweka madarakani, kwamba iwavyo itakavyokuwa, mamlaka za kikatiba za kisheria katika chama cha siasa ambazo zinaamua kuhusiana na chama na chama kuungana au chama kufutwa, dissolve, au chama kwenda kutengeneza sera, mabadiliko ya katiba, au chama kugombea au kutokugombea, si kamati kuu ya Chadema wala si kamati ya uongozi ya ACT. Mwenye mamlaka ya kuamua tugombee au tusigombee ni mkutano mkuu wa chama, kwa sababu kugombea au kutokugombea ni jambo kubwa kuliko jambo lolote katika chama cha siasa. Ndio maana hata mimi wakati nipo kwenye chama cha siasa cha ACT, viongozi wenzangu walijaribu kutaka tusigombee uchaguzi uliopita, na kwa sababu walijaribu kupitia njia zisizokuwa rasmi, sisi tuliwashinda kwenye njia rasmi. Sasa mkutano unasemaje? Tukaamua tukagombea. Matokeo yake ukaona kina Mama Mghwira wakagombea wale. Sasa nini msingi wangu? Msingi wangu unasema kwamba Mnyika sio Mnyika, sio mtu yoyote kwenye Chadema hana mamlaka ya kumzuia msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kesi hii ni TAMISEMI, hana mamlaka ya kisheria ya kumzuia asitumie nembo, kwa sababu pamoja na kwamba tayari kuna gap la mawasiliano na gap la kisheria kati ya uongozi wa Chadema na wanachama, kwa sababu kamati kuu ya Chadema haina mamlaka ya kuzuia chama kisishiriki uchaguzi, haina. Aje leo Mnyika anisomee mimi, anipe kifungu cha kamati kuu ya Chadema inayosema kamati kuu imeamua atushiriki uchaguzi. Hakipo. Mamlaka ya mwisho ya kamati kuu ambayo anaweza akaamua kukaimisha mpaka ingekuwa imekaimishwa na mkutano mkuu, na mkutano mkuu wa Chadema unakaimisha mamlaka kwa baraza kuu la Chadema. Baraza kuu la Chadema linakaimisha mamlaka yake kwa kamati kuu. Sasa lini mkutano mkuu wa Chadema ulikaa kwa kaimisha mamlaka kuhusu kuamua kutokushiriki au kutokushiriki uchaguzi kwa baraza kuu? Swali. Lini baraza kuu la Chadema lilikaa likakaimisha mamlaka yake kuamua kushiriki au kutokushiriki uchaguzi kwa kamati kuu? Haipo. Kwa hiyo huu ni uhuni. Kwa hiyo ili kuondoa uhuni na kutokuingilia uhuru wa watu wengine, Mnyika amepotoka. Na mimi nafahamu kwa nini amepotoka. Najua changamoto anazokutana nazo za kiafya na kinini na kadhalika. Lakini nasema Mnyika hana mamlaka ya kuzuia tume ya uchaguzi kwa maana ya msimamizi wa uchaguzi kwa maana ya serikali za mitaa, au serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI kuto kupeleka, kuto kuandika, kuto kupeleka nembo. Kwa sababu ya pili, ile nembo ile ya Chadema si mali ya Mnyika, si mali ya Mbowe. Kwa kuwa Chadema tangu kimesajiliwa na kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi na kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, vitu vyote vilivyokuwepo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyote vinavyotajwa na katiba ni mali ya umma. Chochote kikitajwa, kuanzia mtu mpaka miti, ukitajwa kwenye katiba ya nchi au kuanzishwa kwako kukitokana na katiba ya nchi, kwa maana katiba imeelekeza kutakuwa sijui na bla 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 bla, wewe tu ni mali ya umma. Nyongeza, ukishafikia hatua ya kupokea fedha ya nchi, Chadema wanapokea milioni 365 ruzuku kila mwezi, wewe ni mali ya umma. Kitu chochote ambacho ni mali ya umma Kama sio vile vitu vya misingi vya kisheria vinavyokatazwa kutumiwa hovyo hovyo, holela, ni marufuku kwa mtu yoyote kupiga marufuku kidogo kutomeka. Kwa hiyo Mnyika, Mbowe, Chadema na wengine hawana mamlaka ya kuzuia wasimamizi wa uchaguzi kuwapa haki wananchi kuchagua mgombea wanayemtaka wa chama kingine ikiwemo chama chao. Kujiondoa kushiriki uchaguzi ni process. Ukishajiondoa kushiriki uchaguzi, maana yake hatua inayofuata unajiondoa, unajiandaa kufuta chama. Sasa kama ushiriki uchaguzi unataka nini tena? Maana yake nini maana ya chama cha siasa? Chama cha siasa ni muunganiko au mashirikiano ya watu wenye akili timamu wanaounganisha kwa pamoja fikra zinazofanana kushika nini? Kushika dola. Dola Tanzania imegawanyika mara mbili, kuna central government na kuna local government. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya local government. Hutaki kushiriki local government, maana yake unachofuata ni kujiondoa kuwa chama cha siasa. Sasa mwenye mamlaka ya kukuruhusu ujiondoe kuwa chama cha siasa sio kamati kuu ya Chadema, sio nini ya ACT inaitwa nini? Baraza kamati, sio kamati ya uongozi, ni kikao cha kunywa kahawa tu, Zitto, Maalim Seif na nani. Sio, hawana mamlaka ya kuamua eti chama kishiriki uchaguzi, hawana. Mimi nakupa challenge, mtafute Zitto kwa wakati wako, mtafute Mnyika akupe article ya katiba ya Chadema inayosema kamati kuu ya Chadema ina mamlaka ya kukiambia chama kishiriki au kishiriki uchaguzi. Akikupa, mimi nakuruhusu uchukue kichwa changu kisebuleni kwenu. Wanachokifanya Chadema wanafanya utoto. Mimi namfahamu Mnyika. Kama ufahamu, baada ya kufariki Chacha Wangwe, Chadema tulifanya uchaguzi mdogo wa marudio Tarime. Akashinda mtu anaitwa Charles Mwera. Miezi michache baadaye alifariki mtu anaitwa Richard Nyaulawa, mmiliki wa kipindi kile Times FM na Majira. Yule Nyaulawa alikuwa anaitwa Mbeya Vijijini. Alikuwa mbunge wa Mbeya Vijijini. Alipofariki Nyaulawa ilibidi tukafanya uchaguzi Mbeya Vijijini wa marudio. Kwa hiyo chama kilivyomaliza Tarime kule kampeni, kilizunguka kifanya operation Sangala, kikaenda Mwanza, kazunguka mpaka kikaenda Mbeya Vijijini. Akatafuta mgombea Mbeya Vijijini. Hakukuwa na Chadema kabisa. Akatafuta mgombea vijijini, Mbeya Vijijini, akapatikana. Akaitwa Shambwe Mariego Shitambala. Naweza nikakosea kidogo, anaitwa Sambwe Mwaliego Shitambala, ni wakili. Sikiza vizuri. Shitambala akaandaliwa kuwa mgombea wa ubunge wa Chadema. Huku nchi nzima wanachama wa Chadema nchi nzima unajua kulikuwa na ile hype ya baada ya uchaguzi wa Tarime. Wanasema yes, tushashinda Tarime, tutakwenda kushinda pale Billicanas pale. Bosi mkubwa wa Chadema alikuwa anafanya marekebisho ya Billicanas. Tumia millions of money. Wiki ya kuzindua Billicanas ndio wiki ya kampeni kuanza. What did Mnyika mimi natoa siri za leo. Na usikize vizuri. Mnyika sikize, kule hatuwezi kwenda kushinda sisi. After all tuna mahitaji Billicanas. Brother Mnyika akamshawishi Shitambala avunje kanuni ya kudhamini. Kanuni ya kudhamini ubunge inasema mbunge anatakiwa adhaminiwe na mahakama ya wilaya au ya mwanzo. Yaani pale kwenye kudhamini pale ushajaza fomu zako kiapo. Unasema mimi Habibu Mchange na hapa kwamba anayegonga muhuri utakuwa muhuri wa mahakama. Mnyika kwa sababu alishakuwa na deal tayari na bosi mkubwa, Mnyika yule Shitambala akaenda kujidhamini mwenyewe kwa sababu ni wakili. Na alijidhamini bila kujua kama anakuwa fixed. Nakwambia, kwa hiyo Shitambala akainguliwa ule uchaguzi. Mnyika yule yule alomshauri kimkakati ndio alikuja kwenye press conference huko kupiga, na kipindi kile ilikuwa breaking news yaliyojiri saa hizi, kulikuwa na Radio 1 walikuwa na kitu chao fulani hivi, pap, ile ya ghafla. Piga kelele nyingi. Sijui umeelewa hapo. Kwa hiyo Mnyika hii michezo ya kupingamizi anajua mwanzo mpaka mwisho. Mimi nakupa siri. Sasa hivi kugombea wenyekiti wa serikali za mtaa ni dili kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kwenye vyama vya siasa. Kweli si kweli? Kwenye Chadema kuna uchaguzi hamna? Upo hamna? Kwa hiyo watu watazunguka kunadi wagombea, watazunguka. Watazunguka. Wakizunguka kwa wataona hawataona. Na huku mfalme anataka kuendelea hataki.
Wewe ndio mfalme ungeruhusu kitu chama kishiriki kijinga jinga? Kwa hiyo ziko namna zinatumiwa, na hapa nimezungumza vitu vigumu kidogo na sitaki kama uelewi uelewi tu. Ziko namna wajanja wanatumia, wanaficha madudu kupitia mlango wa nyuma. Mnyika aliwanyima haki watu wa Mbeya vijijini wasipate mgombea Shambwe Sitambala kwa sababu ya kuokoa Billicanas. Fedha za Mbeya vijijini, chama kikalidisi fedha ya kwenda kwenye uchaguzi zikaenda Billicanas. Mnyika huyo huyo akatoka akaenda mbele akasema CCM wamemwengua mgombea. Nafikiri nimekujibu kidogo, umeelewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo manake sasa hakuna mwanachama wa Chadema mwenye uwezo wala mamlaka ya kukosoa Mbowe. Ndio maana aliamua chama kijitoe. Ni nani?
Kamati kuu ya Chadema.
Kupitia nani? Brother, mimi na message za wajumbe wa kamati kuu hapa wanalalamika kuhusu hilo jambo.
Wajumbe wa kamati kuu wanalalamika.
Wa Chadema. Unaelewa vizuri? Wanakwambia maamuzi ya kujitoa yamefanywa na Mbowe baada ya kuongea na rafiki yake mmoja mjumbe wa kamati kuu, kuongea na Mdee, afika watu sita. Alimtaja Mbowe, akamtaja huyo jamaa mmoja Mdee, akamtaja Lema na katibu wa mipango yote anaitwa John Mrema. Mwenyekiti wao mchungaji Msigwa. Lugha nyepesi kwa Zitto, hajui anachokitaka. Kwa mfano brother, wewe una njaa, sawa? Umemwambia mke wako akupikie ugali. Mke wako amekupikia ugali japo kwa kuchelewa. Kwa hiyo badala ya kula ugali kwa sababu mke wako alichelewa kupika, unasema kwa nini umechelewa sili tena? Ulikuwa na njaa, ulikuwa unanongwa. Umenipata? Kwa hadithi ya Zitto sijui oh turudi upya hivyo hakuna. Yaani mimi nasema Zitto anatafuta pa kutokea. Mimi nilikuwa mgombea wa ubunge wa ACT Wazalendo mwaka 2015. Nafahamu mkakati wetu 2015 ulivyokuwa. Ulikuwa twende tukajaza wagombea. Tukajaza wagombea ubunge na udiwani nchi nzima. Tukatamba. Chama chetu ndio chama kilichosababisha wagombea wengi, sijui 200 na ngapi, akashinda mbunge huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu asilimia 90 ya wagombea tuliosimamisha, tulisimamisha wagombea by quantity, haikuwa quality. Ndio kesi ya leo. Tunaweza tukawashambulia watu sijui watendaji. Ni kwamba mkakati wa Chadema wa ACT ulikuwa kujaza wagombea wenye vitu wa mtaa. Ndio maana tamko la Mbowe linasema tulifikisha wagombea asilimia 86, kaanzia hapo nchi nzima. Asilimia kina nani ya asilimia 86? Twete tuwafanyie evaluation hapo. Tuwakague. Ndio kesi inapotokea hapo. Kwa hiyo hadithi ya Zitto sijui hatutaki ni uongo, ni ubabaishaji, achana naye. Mimi ninachokuambia, umwambia mke wako nina njaa. Mke wako mchele umechelewa kuiva, lakini kapika. Huwezi kusema siri kwa sababu umechelewa kupika kama ulikuwa una njaa kweli. Wache unafiki.
Sasa hiyo umejibu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.